Cha chuo cha wanafunzi form 6, kiongozi mzuri mpaka ngazi ya mkoa. Alipofika chuo first year, nisikilize, alipofika chuo akasema, mimi nimemtumikia Mungu sana huko form 5, form 6, lakini nimefika chuo sitaki tena mambo ya kutumika, nataka tu niwe kawaida, watu wasinijue.
Kinyesi fulani za
Yaani kisu usipokitumia lazima kipate kutu, lazima kiharibike. Huo ni ukweli. Kwa akasema mimi nataka tu niwe kawaida. Akaanza kuwa kawaida kawaida, mara siku zingine amevaa kaptura lake anaenda lecture room. Sisi tunamwangalia huyu, sisi tunafanya naye kazi ya Mungu huyu vipi? Ah, atakuja tu wapendwa. Siku nyingine na likaptura la kwenda, siku zingine hivi akapata kamdada akapiga na mimba kabisa, anajificha, anataka awe mtumishi wa kawaida. Hakunaga utumishi wa kujitegemea. Wako waandishi wa habari wa kujitegemea, lakini hakunaga uokovu wa kujitegemea. Yeyote ambaye ameokoka lazima upashane moto na wenzako, kwa sababu mkaa hauwezi kuwaka ukiwa peke yake. Lazima tukutane namna hii, tumwabudu Mungu pamoja, tucheze pamoja, tusikie neno la Mungu pamoja. Kila mmoja unapoondoka, unaondoka na nguvu ya Mungu. Usije ukategea kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Yaani wewe kama unachaguliwa kuwa kiongozi, watu wengine wanasema mimi ni damu mbaya kuchaguliwa kuwa kiongozi. Yaani unapochaguliwa hapa kuwa kiongozi, ndivyo hata kwenye kampuni ukienda utakuwa unachaguliwa kuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Tumika kwa uaminifu. Yaani hata ukienda mahali popote au kai hata mtu unashangaa umekuwa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameshakuanoint. Usikatae kuwa kiongozi. Principle yangu fupi inasema kwamba madaraka ni kama vazi, ukipewa livae, hata kama kubwa utakuwa nalo hivyo hivyo. Mtu mwingine anaweza kujiangalia, mimi nilivyokuwa, mazingira ya kwetu, nitaongozaje hawa watu? Mungu atakupa uwezo. Usikubali kujichafua kwa kukimbia kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana. Amina. Usikubali imani yako itindike. Yesu alimwambia Petro akasema, nimekuombea. Shetani alitaka kukupepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea imani yako isitindike. Na mimi nakuombea usiku wa leo, wewe ambaye imani yako ilifika bahari inachoka, na kuombea katika jina la Yesu, imani yako isitindike, imani yako ichanue upya.